Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Jumaa ya tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dondozi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Balozi Karume aikoroga CCM, kauli za kukilaumu chama za tikisa, mkakati watajwa kumfikisha kamati ya maadili, Mbeto asema ni wa kumpuuza, mwenyewe aeleza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Dr. Slaa akosoa mchakato wa katiba, habari katika ukurasa wa 4. Mawaziri walioitwa na Chongolo watua Iringa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Hasara mabadiliko ya tabia nchi shilingi trilioni 5, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika hoja 5 moto bajeti ya nishati, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni faida ndege mpya ya mizigo wafanyabiashara kicheko, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Profesa Mkenda aonya wanafunzi waachwe likizo, wadau wanena, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Januari au badili upepo wa bunge, miradi iliyokuwa mwiba bajeti iliyopita ya kuna wengi, limo bwawa la Mwalimu Nyerere, mradi wa LNG wa Zanzibar wafunguka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia kupokea ndege mpya ya mizigo kesho, habari katika ukurasa wa 4. Visa 64 vya uviko 19 vyathibitika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa atoa maagizo kwa waziri wa madini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Makungu ateuliwa jaji mahakama ya Afrika Mashariki, habari katika ukurasa wa 4. Hekari 101 magunia 482 za bangi zateketezwa, habari katika ukurasa wa 3. Uji wa sumu wa ua 13 wa familia moja, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika halmashauri zatakiwa kusimamia fedha za miradi ya maendeleo, habari katika ukurasa wa 8 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni dola zinavyouzwa kinyemela Kariakoo. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Mkenda aonya shule binafsi kuzuia likizo kwa wanafunzi, habari katika ukurasa wa 2. Mke aiomba korti imtie hatiani mumewe mkopo benki, habari katika ukurasa wa 4. Jela miaka 30 kisa kilo 38, eneo linaloongoza za kutwa hekari 100, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. CCM yaipa miezi 4 wizara kukamilisha uwanja wa ndege, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele limeandika michezo, Yanga yafunguka hapatoshi Algeria, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tuligeukie sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita dhidi ya udhalilishaji ya Dr. Mwinyi agiza utafiti mitandao ya kijamii, azindua kamati, aitaka iangalie udhaifu sera sheria, habari ni katika ukurasa wa 2. Mahujaji 3203 kuanza safari ya hija, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Hemedi asisitiza viwango ujenzi wa masoko, habari katika ukurasa wa 2. Mkazi wa Shakani ajinyonga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Majaliwa atoa agizo kwa waziri wa madini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika BOT yatoa maelekezo mapya fedha za kigeni, habari katika ukurasa wa 6. Museveni akataa wito wa nchi za magharibi, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aibua hofu Chadema ACT, mapinduzi ya maendeleo yawapa mitihani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Atoa vibali vya ajira kwa sekta ya afya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Balozi Karume kikangoni, CCM yashtushwa kamati ya maadili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Bilioni 345 kutekeleza mradi wa umeme wa gesi asilia Dar Pwani, habari katika ukurasa wa 4. Samia kuongoza mapokezi ndege ya mizigo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Inatoa kesho JNIA, Mbarawa ataja sifa zake. Dr. Mpango, Tanzania ni salama kwa kufanya uwekezaji, ni matokeo ya uwekezaji wa Rais Dr. Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Ulega Tabora kuongoza programu ya BBT nchini, habari katika ukurasa wa 4. Mtoto aambukizwa ukimwi makusudi na baba wa kambo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Tanzania Leo kwenye habari za michezo limeandika michezo Karia, Yanga itatwaa ubingwa, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni maboresho bandari Dar ya ikosha Zambia. Waziri wa uchukuzi na usafirishaji Zambia asema bandari ya Dar es Salaam ni ya kiwango, asifu huduma zinazotolewa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Januari Makamba badili upepo wizara ya nishati, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Mchengerwa ahidi kupambana na ujangili, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Robertinho atoa siku 9 Simba, awaagiza viongozi ishu ya Manula ipo hivi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club yashtukia kitu Algeria, wamkataa mpishi wabeba maji. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Feitoto aibuka na ishu ya chipsi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mkenya mpishi wa pilau Arsenal, habari katika ukurasa wa 13. Singida yashusha bosi mpya, Mtibwa hatushuki daraja, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Mwanaspoti limeandika fainali Jumamosi, USM Alger versus Yanga Sports Club, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Ninalo gazeti ya Championi lenye habari iliyopewa kipaumbele saa 8 za uso kwa uso, Hersi versus Faisal. Faisal afunguka machungu ya Yanga, agoma kurudi, amtaja mchawi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele akili nyingi hawazidi ujanja wa Arabu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba wanaanza na Super Cup, kisa kiungo Mganda, Nabi afumua kikosi Yanga, atangaza kuwamaliza Waarabu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Man United kumlipa Maguire ili aondoke, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi. Championi linatukamilishia udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia acha maoni yako kwenye comment.